Chomoza, a hub of hope.
Karibu.
Asante sana, asante.
Furahi sana kukuona.
Na mimi pia nimefurahi kabisa.
Kitambo, kimya.
We siko kimya, fuatilia uone, niko vizuri ujue.
Mambo yanaendelea kwa mama.
Kawaida yani. Yani hakuna kulala.
Ila pia nipo na dada yangu hapa, anaitwa Rehema Mkumbo. Shalom.
Shalom.
Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Nirudi kwako. Tumeongozana na Rehema. Lipi jambo ambalo lipo nyuma?
Oh, yani ukishaniona hivi ujue tayari kuna jambo kubwa lipo.
Mama la mama.
Kama kawaida. Tuko na Rehema Mkumbo ambaye siku ya Jumapili anategemea kufanya tamasha kubwa sana la nyimbo za Injili hapo Mbezi Park hapa Dar es Salaam, maeneo ya Tanki Bovu au wanasema shule, vile vile yale maeneo ni yamepakana. Ni karibu na kanisa la KKT pale, ule ukumbi umetazamana pale na watu wengi wanaofahamu. Kusema Mbezi Park watu wengi wanaofahamu. Rehema Mkumbo atakuwa pale akizindua albamu yake ya DVD ambayo inaitwa
Wewe ni Mungu.
Tutarudi kuizungumzia kwako vizuri. Tuendelee, eh?
Wewe ni Mungu. Na kama kawaida Joyce Ombeni nitakuwa pale kama MC.
Okay.
Kwa hiyo tuko hapa tukiwakaribisha watu wote ambao wanafuatilia Chomoza kwamba siku ya Jumapili wakaribie pale Mbezi Park kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 2 usiku. Tutasifu, tutamwabudu Mungu, yani kila kitu kitapatikana pale.
Asante sana. Rehema, habari yako kwanza?
Nzuri.
Habari za huduma?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia Chomoza TV, labda angetamani kufahamu background yako. Tuna miaka mingapi kwenye huduma?
Mpaka sasa tangia nianze, huu ni mwaka naenda wa tatu.
Okay.
Sijaanza muda mwingi sana, lakini nilifikiri ndio hivyo. Na nilianza 2019 mwishoni. Ya ilivyofika mwezi wa kwanza wa pili kuingia 2020 nikakamilisha DVD yangu ya audio. Sasa nimesogea mpaka mwaka huu, no, mwaka jana mwezi wa 8 nikakamilisha DVD. Yes. So now naenda kuzindua sasa.
Tukiachana na kuzindua ambalo tutazungumzia, umeongozana na mama la mama mwenyewe Joyce Ombeni.
Sawa sawa.
Kwa nini Joyce Ombeni?
Joyce Ombeni kwa siku niliyokutana naye, kusema ule ukweli, yani kwa mara moja, yani katika mahusiano ya ulimwengu wa roho nilivyomuona, mapokeo yake alivyonipokea mimi kama mwimbaji mchanga nimeanza katika tamasha nilokaribishwa mahali pale ndio nikutana naye, alikuwa akiliongoza yeye. Yani niliona mapokeo yake alivyonipokea, yani niliona kabisa moyo wake uko wazi, nikasema huyu katika shughuli yangu ananifaa, ana roho nzuri, yani ana moyo mzuri, anaweza kumbeba mtu kwa hali yoyote ile. Yani nikawa nimependezwa naye, mwenendo wake, maneno yake, hivyo ukaribisho wake, anamhendo mtu vizuri, ajali huyu koje. Kwa hiyo yani yeye anachoangalia nafikiri ile huduma Mungu amempa. Kwa hiyo mimi hicho ndio kilichonifanya kinivutie niwe na yeye. Niona ananifaa.
Leo umekuja naye hapa, kasimama kama manager ama kasimama kama nani?
Ndio. Vyote anaweza kafiti kwa sababu ameenea kwanza, ana sifa zote.
Kama anakusimamia hivi.
Ni kama anasimamia kwa mambo mengi, ananiongoza.
Okay.
Yeah.
Ni manager ama ni nani?
Yeye si manager but yeye ni MC wangu, MC aliyezoea kwenye kazi yake. Yeye japo anasema anapenda mniite mratibu. Kwa hiyo ni hivyo anavyo feel yeye kuitwa. Kwa hiyo yeye ni kama MC wa hilo tamasha na ndio kazi yake kubwa ambayo watu wanamjua hata kwenye mitandao mbalimbali.
Rehema, tunaenda kuzindua DVD yako Jumapili. Soko la DVD ama soko la album kama linapotea hivi, na sio kama linapotea, limepotea kwenye muziki wa Injili. Watu wengi sasa hivi hawana kawaida ya kuachia album. Kwa nini unaenda kufanya kitu kama hichi na haujawaza labda kufanya kama waimbaji wenzako wengine wanavyofanya kwa kipindi hichi?
Okay. Mimi kwa kweli, mimi kama mimi sikutazama hilo. Nilitazama kile ambacho nakisikia ndani kukifanya. Na ni mwongozo ambao niliupata katika ulimwengu wa rohoni mwangu kwamba natakiwa kufanya moja mbili. Sikuwa nimeambiwa na mtu. Kwa hiyo nilifikiria mwenyewe nikaona nifanye hivi hivi kwamba inafaa. Ndicho nilichokiona. Sikujali kwamba ni soko linaendaje nini. Yaani ni mambo ya imani. Unaona, tunaishi kwa imani. Kwa hiyo habari ya kwamba soko linapotea nini, naamini kwa vyote vyote, hii ni huduma. Kila kitu kitakaa sawa.
Album imesheni vipi humo ndani?
Kuna featuring, kuna collaboration labda na waimbaji wenzako ambao umefanya nao ama umefanya mwenyewe tu?
Yes, album yangu ina collaboration ambayo nimeshirikiana na William Irima, mtumishi wa Mungu toka Mbeya kule. Nilipendezwa naye nikamshirikisha kama nyimbo 3 hivi katika albamu yangu. Kwa hiyo nimepiga naye nyimbo 3. Yeah.
Basi huyo tu.
Yeah, ni William tu nilioshirikiana naye. Yes.
Mama mwenyewe
Mama hapana, sikumshirikisha. Nilikuwa sijamfahamu.
Alikuwa hajanifahamu kipindi hicho. Rehema nimefahamiana naye nafikiri ndani ya miezi 3 au 4 hivi.
kati ya album tayari ikiwa ni ya nani, ya audio.
Yes, na William Yilima nafikiri watu wengi wanamfahamu kwa ule wimbo anasema Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama, au yuko wapi Mungu wangu. Ni mtu fulani ana sauti ya upole ya kubembeleza fulani hivi. Kwa hiyo hebu fikiri ameimba na Rehema. Kwa hiyo hii kazi ni nzuri, mimi nimeiona ni nzuri sana, na ndio maana pia niliamua kumsupport Rehema na kumbeba ili tuweze kumtambulisha, na hii itamsaidia kwamba watu wafahamu kazi zake na pia kupitia media mbalimbali na nini, na itamsaidia kufanya hata YouTube kwenye mitandao ya kijamii aweze kufanya vizuri, kwa sababu kwa kweli sasa hivi soko liko zaidi kwenye mitandao. Kwa hiyo kupitia huu uzinduzi utamtambulisha Rehema ili watu waweze kutambua kazi zake na waweze kufuatilia kwenye mitandao.
Sawa, ukiwa kama mratibu tunatamani tufahamu japo kwa udogo ni upi utofauti. Tumezoea kwenda kwenye makongamano, kwenye ibada za uzinduzi wa album mbalimbali za waimbaji. Upi utofauti kwake Rehema siku ya Jumapili ambao tutauona na itaweka historia kwenye kiwanda cha muziki wa Injili?
Tofauti ambayo ipo mara nyingi nafikiri waimbaji wa nyimbo za Injili hasa ambao wanatumia CD mara nyingi huwa wamezoea kufanyia makanisani tu, lakini hii tumeweka tofauti kidogo, tumeamua kufanyia ukumbini. Kwa nini ukumbini? Tunatamani watu wawe huru zaidi kwamba kwa muda na wakati. Kwa hiyo ukifika pale hata kuanzia asubuhi utatukuta, lakini tamasha letu litaanza saa 7. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhuru wa kwenda mpaka saa 2. Na kuna vitu vizuri vitakuwa pale, na tumepata neema ya kupata mgeni rasmi mwanamama kutoka Nairobi atakuwa pale na wageni wengine mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vingi, tutakuwa na keki, tutakuwa na flash na DVD. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa na waimbaji ambao pia tumewaalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba njoo utapata kitu cha kimungu, na usifikiri kwa sababu tunafanya ukumbini Mungu hayupo, yani yupo. Watu wengi wanafahamu Joyce Ombeni nikifanya hizi huduma nafanyaje. Kwa hiyo nikukaribishe wewe mwenye shida, mgonjwa. Katikati ya sifa Mungu mara nyingi huwa anashuka na anahudumia watu. Kwa hiyo wewe njoo pale, tutakaposifu, tutaabudu, lazima Mungu aguse maisha yako na lazima Mungu akuponye, lazima Mungu akupe furaha. Wewe ambaye umekata tamaa, unasumbuliwa. Wito wangu kwa vijana ndio mtoko huu. Sehemu kama hizi ndio unakuta watu wanapata wachumba. Umeona? Sasa umekaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jua limezama, afu unaomba Mungu akupe mchumba. Kwa njia gani? Lazima utoke.
Wakati mitoko ipo.
Kwa hiyo tunafanya hivi pia ni fursa kwa vijana. Unapotoka ndipo unakutana na mtu, unaona hivyo. Sasa umekaa nyumbani, Mungu sipate kusiolewe. Uolewe wapi wewe umekaa nyumbani kila siku utoke? Kwa hiyo Jumapili njoo. Yamkini muujiza wako ndo unakutana na wapi? Pale. Yes.
Mratibu kama mratibu kazungumza maneno yake, alafu wewe unachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba Jumapili ukosi, kwa sababu kuna namna tofauti ambayo tutaenda kuona huduma ikizidi kupaa. Hii albamu yako ya kwanza tunaelekea tukizindua, tunaanza kujipanga kwa ajili ya albamu ya pili. Kuna waimbaji ambao unawatazama sasa, ambao unaona umekaa nao labda ama kwa kuwasikia umehisi kwamba wanaweza kufaa baadaye kuja kufanya nao kitu.
Yes, wapo.
Kina nani hao?
Kwa kweli mtu ambaye ananigusa, mwingine anayenivutia ni Boniface Mwaitege.
Boniface Mwita.
Yes.
Pastor huyu.
Pastor huyo mwenyewe siku hizi.
Umempa mwaliko?
Mwaliko nimeshindwa kupata nafasi ya kumfikia.
Mama na mama yupo.
Lakini nina maono naye kwa ajili ya kazi hiyo, kwa sababu ni mtu amekuwa pia wamenilea kwa huduma kama hiyo, yani tangia nakuwa nawasikia na kumana, yani njiani natembea, wao kina Bahati, kina Rose Muhando ni watu ambao kwa mimi nilivyokuwa nawasikia tangia mwanzo ni watu wamenijenga kwa huduma ya uimbaji. Pia nyimbo zao nikitembea njiani zinanihudumia, nasikiza nafarijika hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao ni wa muhimu sana.
Rehema, umejipangaje katika soko la kimitandao Kuhakikisha kwamba hii album licha ya kuuzwa kama hard copy, basi katika soko la mitandao inafanya vizuri zaidi?
Labda ni kama kwa njia za
Mitandao ya YouTube, kuna Audiomack, kuna Shazam, kuna Amazon. Watu wanauza mziki huko, na sio sasa hivi watu tu ambao wanafanya Bongo Flava ama secular, hata waimbaji wa gospel pia wanafanya hivyo. Umejipangaje sasa kuhakikisha kazi zinafika huko?
kujipanga ndio niko kwenye process, nahitaji pesa. Kwa hiyo pale mtu anapofanikiwa pesa, pesa ndio kila kitu, itakufikisha mahali unapotaka kufika. Yes, popote unapotaka kupita kwa njia hii utafanikiwa kwa ajili ya pesa, pesa ikiingia pesa.
Kabla sijamaliza na mama kusema neno lake la mwisho, tuambie tarehe, mkumbushe mtu pale ni lini itakuwa na saa ngapi ibada inaanza, na ajeje. Wengine wanaweza wakazana labda kuna kiingilio and stuff like that. Mwambie mtazamaji ambaye anakutazama.
Actually kiingilio hatuna kwa mtazamaji unayotutazama hivi sasa. Tamasha letu inaanza saa 7 mchana ambao ni tarehe 4 siku ya Jumapili. Wewe karibu, njoo pia na labda na chochote ambacho unaweza kusupport hii huduma, maana nyumbani mwa Bwana pia hatuendi mikono mitupu. Kwa hiyo karibuni, lakini pia usiogope kwa sababu sina kitu nisiende, hapana. Ile ni ibada. Karibuni, wala usiogope kufika kwa sababu ni vipi. Tunakaribisha watu wote, tunawapenda. Karibuni sana.
Sawa. Mama kazia hapo, na nafikiri itakuwa inauzwa siku hiyo pale.
Kikubwa tutakuwa na flash pamoja na DVD. Japokuwa unajua DVD kwa sasa hivi watu wengi, lakini flash zitakuwa za kutosha.
Watu wengi hawana nini.
Video tutaweka kwenye flash pamoja na audio. Kwa hiyo tunaomba wafike pale na watanunua kwa bei nafuu tu kabisa ya kawaida tu ya kuchangia. Na Rehema lengo lake kubwa ni kufanya support kwa watoto yatima. Kwa hiyo baada ya hiyo ibada, baada ya hilo tamasha, wiki inayofuata nafikiri tutatembelea watoto yatima kwa ajili ya kuwapelekea zawadi mbalimbali. Kwa hiyo ona ni namna gani ambavyo wanatamani. Na hii sio uongo, maana wengi wanajua waimbaji wanafanya kama tamasha wanasema afu hawafanyi. Hii nakuhakikishia tutafanya na mtatuona pia Chomoza wakija na wakionyesha namna ambavyo kile kitu tumefanyaje tumekifanya. Kwa hiyo naomba ambaye unasikiliza kupitia Chomoza, ambaye unatuangalia kwa muda huu, tunakukaribisha sana Jumapili kuanzia saa 7 mchana pale Mbezi Park, uje ukiwa umependeza, yani piga kipamba chako cha ukweli. Yani kama una mchumba njoo naye, kama una mke njoo naye, kama una mume, vitu kama hivyo huko.
Yote tunamaliza hapo.
Yani wewe njoo, unakuja pale unajidai, unakuja na watoto, utakunywa soda pale na nini hivi, tafuna tafunwa viko pale vya kununua tu kwa bei nafuu. Kwa njoo utajikuta kwamba unafurahi yani. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Unaipataje furaha ya Bwana? Katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Na hapo hapo uponyaji lazima ufanyeje?
Okay.
Kwa hiyo ninawakaribisha wote. Joyce Ombeni, mama wanilale kwenye mikono yako Bwana, litakuwa pale. Wengi wananifahamu pia kwa tenzi za rohoni. Njoo. Tutakuwa na waimbaji wengi. Nikisema niwataje kwa majina hapa ni wengi sana. Lakini njoo utabarikiwa sana.
Asante sana wewe mtazamaji wa Chomoza TV kwa kutupa muda wako kutazama mwanzo mpaka mwisho. Naamini kuna kitu ambacho umekigain na wewe utakuwa ni sehemu ya mamia ya watu ambao watahudhuria hiyo siku ya Jumapili katika uzinduzi mkubwa kabisa wa album, DVD album ya dada yangu hapa Rehema Mkumbo, lakini akisindikizwa na mama la mama, mratibu kama mratibu Joyce Ombeni. Endelea kutazama Chomoza TV na Jumapili tutakuwa pale pia kuhakikisha mambo yanakaa sawa, yanakaa sambamba. Asante.
Chomoza, a hub of hope.